Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeviteketeza vifaranga 5,000 vya kuku na mayai zaidi ya 12,000 yaliyokamatwa vikiingizwa nchini kwa magendo kutoka Kenya kupitia mpaka wa Namanga. Vitu hivyo vilikamatwa mwishoni mwa juma lililopita, ambapo baadaye mamlaka ya mapato nchini TRA wakavitaifisha na kisha hatua zilizofuata ni kuviteketeza. Afisa mfawidhi wa kituo cha uchunguzi wa magonjwa ya mifugo kanda ya kaskazini, Dr. Obedi Nyasebwa amesema baada ya taratibu zote za forodha kukamilika, wameamua kuviteketeza kulingana na sheria ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2003.
Vifaranga 5,000 viliharibiwa kwa kuzingatia haki ya wanyama, kwa maana ya animal welfare, ambapo kabla ya kuteketezwa walilazwa kwa kutumia dawa aina ya formaldehyde kitaalam na kuhakikisha kwamba wamekufa kabla ya kuteketezwa. Na tray za mayai 416 ziliteketezwa nje ya kituo cha Namanga na Wizara ya Mifugo na Uvuvi.